Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Haya ndiyo ambayo yameweza kujiri mnamo tarehe 15 Machi kuniradhi mwaka 2024 siku ya Ijumaa. Mtazamaji, serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na William Ruto, Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine akina Sylvanus Osoro wameweza kujipatia aibu baada ya maseneta kuweza kupiga kura za kuweza kumng'oa mamlakani naibu gavana wa kaunti ya Kisii Bwana Robert Monda. Robert Monda, ma MCA katika kaunti ya Kisii waliweza kumpata na makosa manne na wakasema kwamba endapo Robert Monda, naibu gavana wa kaunti ya Kisii ambaye alikuwa anasaidiana na Simba Arati, ataweza kuondolewa mamlakani, bila shaka kaunti ile ya Kisii itaweza kusonga mbele kihatua.
Pursuant to Article 181 of the Constitution, Section 33(7) of the County Governments Act, and the Standing Order 86 of the Senate Standing Orders, the Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Dr. Robert Monda, the Deputy Governor of Kisii County.
Kuna wale ambao wananiuliza serikali ya Bwana Ruto imeweza kujipatia aibu kivipi? Kama wewe ni mfuatilizi wa siasa za hapa nchini, hivi karibuni utaweza ukajiunga nami na kuweza kuniambia kwamba ama na kuweza kuungana na mimi kwa kile ambacho nasema kwamba paliweza kutokea mirengo miwili katika kaunti ya Kisii. Mrengo ambao unamsapoti Simba Arati na mrengo ambao unamsapoti Sylvanus Osoro ambaye amekuwa akimuhangaisha Simba Arati usiku usiku na mchana katika kaunti ya Kisii, ambapo seneta wa Kisii Bwana Richard Momoima Onyonka, Women Rep ambaye ni Doris Donya waliweza kujiunga naye Sylvanus Osoro ili kuweza kumpiga vita Simba Arati. Sylvanus Osoro aliweza kumtongoza mtu ambaye anaitwa Robert Monda ambaye sasa hivi ameweza kwenda nyumbani, akamleta katika mrengo wake, akamtoa katika mrengo wake Simba Arati wa kuweza kuwachapia wananchi kazi, wakaanza kumchimbua gavana vita wakiwa wanataka kumuimpeach. Na hata baada ya MCAs katika kaunti ya Kisii kuweza kumpata Robert Monda na makosa, Sylvanus Osoro na mrengo wake akina Doris Donya, Momoima Onyonka waliweza kujitokeza na kusema kwamba hakuna mahala ambapo mtu ambaye anaitwa Robert Monda anakwenda, kwa sababu wanahisi kwamba hakukuwa na makosa. Na makosa ambayo walikuwa wanasema eti kwamba Robert Monda hakuweza kuyafanya ni makosa ambayo senators waliweza kumpata nayo wakamfukuza nyumbani. Haya hapa ni madai yake Sylvanus Osoro akisema kwamba atatumia ukaribu wake na Rais William Ruto, William Ruto aweze kuwasihi senators kutokana na kwamba senators wengi ni wa UDA katika Senate, waweze kuhakikisha kwamba hawataweza kumfukuza Robert Monda kuelekea nyumbani.
Senate nkeri gochi goeta ekiagera na obochara, eki geki nimanyete, but riswali rinene, ekiagera eki nkeri gotogosa, eki kia Monda nkeri gotogosa ekiagera ntokeganyete. Amang'ana impeachment twanchire, intwe ntobwati mechando, kora aya ino, ekiagera ntomanyete ng'aki tokogionchorani Monda tari gochia ande by the way. Ase taiyo agochi, mokure igoro mpaka nse, moegwe 500, moegwe emilioni, mogekore korwa Nairobi, Monda tari gochia ande. Genda motebi ma Arati abagese chibesa chisane, chike milioni 2, lakini Monda tari gochia ande.
Lakini niseme kwa Kiswahili, na hiyo ndio namalizia. Monda deputy governor haendi mahali no, nimesema hivyo.
Sasa hivi as we speak, Sylvanus Osoro, Momoima Richard Momoima Onyonka seneta pamoja na Doris Donya na William Ruto hawana mahala pa kuweza kujificha baada ya maseneta kuweza kuembarrass hawa viongozi. Waliweza kuembarrass kwa kuweza kutuma mtu ambaye anaitwa Robert Monda nyumbani. Na hawa ni watu ambao wamekuwa wakimuhangaisha Simba Arati na kuweza kumnyima usingizi Simba Arati katika kaunti ya Kisii, mpaka Simba Arati kuweza kuonekana kama mtu mwenye hana mtu wa kuweza kumsapoti. As we speak, Robert Monda sasa Naibu gavana wa kaunti ya Kisii amekwenda nyumbani. Na Robert Monda, mtazamaji wangu, utanimegea wakati wako niweze kukueleza, aliweza kupatikana na makosa manne ambayo aliweza kumpeleka nyumbani. Makosa ambayo Silvanus Osoro alisema kwamba atatumia ukaribu wake na Rais William Ruto waweze kumtetea asiende nyumbani, lakini Senate iliweza kuonyesha kazi yao nzuri, wakasema kwamba hatutaweza kutumia kimirengo tuweze kupiga kura eti kwamba tumrejeshe huyu Robert Monda mamlakani. Hongera sana kwa maseneta. Makosa mane ambayo Robert Monda aliweza kupatikana nayo ni moja, abuse of office; mbili, gross violation of constitution; tatu, gross misconduct; and nne, crime under national law. Ukiwa ama ukiweza kunimegea wakati wako ni kueleze haya yote. Katika kipengele cha abuse of office, inasemekana kwamba huyu naibu gavana wa kaunti ya Kisii sasa ambaye ameweza kwenda nyumbani aliweza kutumia mamlaka yake vibaya ya afisi ambayo aliweza kupewa kama naibu gavana wa kaunti ya Kisii, na akaweza kutumia county askaris, yani alikuwa na waamuru county askaris kuweza kumkamata ndugu yake. Just imagine, ndugu wa damu moja. Yani huyu Robert Monda mamlaka yaliweza kumuingia kwa kichwa mpaka akaanza kudharau mkubwa wake, akaanza kudharau familia yake, ndugu yake wa tumbo moja. Inasemekana kwamba katika familia ya Robert Monda, tangia alipoweza kuingia mamlakani kama naibu gavana wa kaunti ya Kisii, aliweza kumea pembe, akaanza kuleta kukosana kati ya familia yake, ndugu yake pamoja na yeye Robert Monda. Inasemekana kwamba hawa wawili walikuwa wanang'ang'ania miti ambayo ndugu yake Robert Monda mkubwa alikuwa amepanda. Lakini sasa licha kwamba hii miti ilikuwa ya huyu ndugu mkubwa wake Robert Monda, Monda akatumia maafisa wa polisi wa Kisii County kuweza kumkamata huyu ndugu yake na kuweza kumfungia kwa jela upande wa Keumbu, licha kwamba Robert Monda aliweza kujua kwamba ndugu yake anao ugonjwa wa kisukari. Sasa kutokana na kwamba aliweza kutumia mamlaka yake vibaya kuweza kuhakikisha kwamba anamkamata ndugu yake na kuweza kumfungia kwa jela, Seneti ikaweza kusema kwamba endapo wataweza kumrudisha mamlakani atakuja kumhangaisha ndugu yake vibaya. Msikiliza hapa ndugu yake akiwa anasema kwamba ingekuwa ni vizuri huyu Robert Monda aweze kukuwa impeached, angalau aweze kurudi into his senses.
On the 20th of December 2023, my brother, without me knowing, because I was splitting some timber where I wanted to plant some more trees, without me knowing, his wife came to the where the fundis were splitting the timber and called him and told him that I had cut their trees. And then my brother came without me knowing with about 20 security officers, county security officers, and about 7 national government askaris to arrest me, which shocked me. I could not believe it. So 20 county security officers plus about 7 national askaris from Keumbu police station. Without me knowing, I was shocked and I was arrested.
Did they tell you the reason why they were arresting you?
He never told me the reason. He just told the Askaris because he was the one who was leading them to the shamba. He's the one who was leading them to the shamba.
You mean he was present at that particular time? And
Yes, Madam Speaker.
when you say the one was,
He said, we didn't come here to argue with anybody. We came here, Askari, can you do what you came here to do? The justice that I want, if my brother can be removed from office so that he can come to his senses. And I'm praying for him so that he can even see the kingdom of heaven.
We're sorry about that, Mzee. We're so sorry for the ordeals you.
Is that all for?
Hicho ni kipengele cha kwanza cha misuse of office. Kipengele cha pili ama makosa ya pili ambayo maseneta waliweza kumpata nayo Bwana Robert Monda ni gross violation of the Constitution. Gross violation of the Constitution ni pale ambapo tunaambiwa kwamba mfanyakazi wa serikali hastahili, haruhusiwi kuweza kuomba hongo, kuomba rushwa kutoka kwa wananchi ili aweze kupeana kazi. Tunaambiwa kwamba Bwana Robert Monda alikuwa anawahangaisha wananchi wa Kisii County kwa kuweza kuvunja katiba ya Kenya kwa kuweza kuwaitisha hongo ili aweze kuwapatia kazi. Anawaitisha mpaka hongo aweze kuwapatia basari, aweze kuwapatia scholarship. Hapa ndipo tumeweza kufika. Kuna kisa ambacho kiliweza kuguza moyo wangu mpaka nikakuta kwamba hata mimi nadondokwa na machozi. Kuna ndugu mmoja kutoka kaunti ya Kisii ambaye aliweza kutumia 800,000 Kenyan shillings akamtumia Robert Monda ambaye aliweza kutolewa mamlakani ili aweze kumtafutia kazi katika tawi la Gusii Water Sanitation Company, kazi ambayo per month angekuwa anapokea 200,000 Kenyan shillings. Robert Monda akaweza kuenda kinyume na katiba ya Kenya ambayo inasema kwamba mtumishi wa umma yeyote hahitajiki kuweza kuomba rushwa ama hongo ili aweze kupatana ama aweze kupatiana kazi kuelekea kwa wananchi. Akaitisha 800,000 lakini hakuweza kumpatia huyo kijana kazi. Huyu kijana alikuwa analia kwenye bunge la seneti akisema kwamba aliweza kuuza mali yake ya biashara akaweza kumpea Robert Monda 800,000 aweze kumtafutia kazi. Lakini do you know what? Zile pesa zikaweza kuisha hivyo, lakini huyu kijana hakupata kazi. Aliweza kufanya what we call gross violation of the constitution.
Initially, my wife was not in agreement that we sell our family business to relocate. So I had to persuade that she agrees with me. We shall get better after we secure that job. So we agreed, we relocated to our home. So after we were disappointed, after we did not secure the opportunity, recruitment was done, people reported. So it was so stressful. My wife did not take it easy because he branded me a liar because now we have lost the family business. At that time, my wife was expecting. This was after 12 years of trial. My firstborn is 33 years old now. We had tried for all that period, but now she was expectant.
Actually, during those hard times, my wife miscarried. Just miscarried our baby.
Cha kushangaza mpenzi mtazamaji, hizi 800,000 ambazo huyu kijana ambao umeweza kumsikia hapa aliweza kumtumia Robert Monda aweze kumtafutia kazi katika tawi la maji la Gusii Water Sanitation Company, hazikuweza kufika 800,000 zote kuelekea kwa director wa Gusii Water Sanitation Company. Bwana Robert Monda aliweza kuchukua 700,000, 100,000 akaweza kutumia director wa Gusii Water Sanitation Company. Lakini licha kwamba huyu director wa Gusii Water Sanitation Company ni mtu ambaye anajua kazi zake, aliweza kumrudishia back Bwana Robert Monda pesa ambazo alikuwa amemtumia ili kuweza kumuhonga kumtafutia huyu kijana kazi.
Mr. Speaker, sir, I recall on 28th April, that was on a Sunday in the evening at 21:24 and 13 seconds, I received 100,000 in my M-Pesa line or Safaricom line 0724616288 from His Excellency, Mr. Dr. Robert Monda. But the following day, on Monday morning, I called His Excellency, Dr. Robert Monda, and I inquired what the money was supposed to be for. And he told me that he reminded me the conversations that we had earlier on in regards to the case that he wanted to be considered in the company of assisting one Mr. Dennis Misati.
Makosa ya tatu ni gross misconduct, mahala ambapo Bwana Robert Monda alikataa kabisa kusikiliza directives kutoka kwa bosi wake ambaye ni Simba Arati, na badala ya kuweza kusikiliza maamuzi na directives kutoka kwake Simba Arati, alikuwa anasikiliza maamuzi na directives kutoka kwake Silvanus Osoro ambaye amekuwa akimpiga vita Simba Arati usiku na mchana. Kwa hivyo mahakama seneti ikaweza kuona kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Robert Monda akiweza kurejeshwa mamlakani ataendelea kumdharau Simba Arati. Kwa hivyo wacha akaelekee nyumbani. Hayo ndiyo makosa ambayo yaliweza kumpata Bwana Robert Monda, ambayo Bwana Silvanus Osoro aliweza kusema kwamba atatumia ukaribu wake na Rais William Ruto kuweza kuhakikisha kwamba wanamrudisha mamlakani Bwana Robert Monda. Anyway, kabla hatujaweza kusonga mbele, tafadhali niruhusu niweze kukukaribisha hapa kwenye kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media na kuomba uweze kupiga subscription, ulike video, bonyeze kengele. Alafu mpenzi mtazamaji, tunaendelea na ule mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba tunamjengea Mama Monica kanyumba. Mtazamaji wangu, na kuomba uweze kumsikiliza Mama Monica alafu uweze kuchangisha kitu chako kidogo. Mama Monica ni single mother na ni mgonjwa. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endelea za kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji? Na unaelewa haka nyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama. Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza Mama Monica. Kwa kiduchu tu, Mama Monica ni mgonjwa, hana uwezo wa kufanya kazi. Biashara zake ziliweza kufungwa kutokana na kwamba hakukuwa na uwezo wa kuweza kufanya kazi, aweze kulipa rent mahala ambapo alikuwa amekodisha nyumba, kuweza kufanyia biashara zake angalau aweze kuwalisha watoto wake. As we speak, Mama Monica hata kupata chakula ni ngumu, lakini aliweza kutuomba tuweze kumjengea kanyumba kadogo, na ndio maana nikaja kwako ili kuweza kuitisha 50 yako, 100 yako, 200 yako, 1000 yako, tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea Mama Monica. Hedwing Matasio, Edith Beatrice Onamu kutoka USA, pamoja naye Chrysognas Odhiambo wameweza kutuma mchango wao, and as we speak pesa ambazo tumeweza kucollect ni 60,370. Mtazamaji wangu, ikiwa umeweza kuguzwa, tafadhali unaweza ukachannel kitu chako kidogo tuweze kuhakikisha kwamba tunamtoa Mama Monica kwa hii nyumba ambayo mvua ikinyesha maji yananyesha kutoka juu kuja chini. Karibu tuweze kuendelea mbele. Sasa hivi as we speak, Kisii County haina deputy governor kwa sababu amekuwa impeached, na kipindi ambapo amekwisha ondolewa mamlakani, sasa jukumu litakuwa lake Simba Arati, gavana wa kaunti ya Kisii, aweze kuhakikisha kwamba within 14 days anamtafuta deputy governor yule ambaye anaona kwamba watakuja kushirikiana naye kwa pamoja wachape kazi. Akisha mchagua huyo deputy governor within 14 days, aweze kufikisha jina lake kwenye bunge la kaunti ya Kisii, ambapo ili bunge la kaunti ya Kisii within 60 days wataweza kumvet ama wataweza kumfanyia msasa huyu ambaye Simba Arati atakuja kuwasilisha jina lake mbele yao, waweze kumpitisha na aingie mamlakani. Ni kitu gani ambacho tumeweza kujifunza hapa, na ni funzo gani ambalo huyu Robert Monda ameweza kufunza kaunti hapa nchini? Unajua kuna wale ambao walikuwa wanasema deputy governor anabanduliwa, anafika kwenye Senate, maseneta wanamsaidia, anarudi. The same as yule deputy governor wa kaunti ya Siaya waliweza kukosana kidogo naye James Orengo, lakini baada ya seneti kuweza kuangalia hawakuweza kumpata na makosa, wakamrudisha. Kitu ambacho Senate imeweza kuonyesha wazi kuelekea kwa wananchi ni kwamba Senate inajisimamia. Senate haichukui directives kutoka kwake William Ruto. Tuliweza kumsikia kwa lugha ya Kikisii Bwana Silvanus Osoro alisema kwamba atatumia ukaribu wake na William Ruto waweza kuhakikisha kwamba wanamrudisha Monda mamlakani, lakini ameweza kurudishwa? Hajaweza kurudishwa. Ni ishara kwamba sasa hivi Senate imeweza kujisimamia. Senate haiangalii sasa wewe ni kutoka mrengo wa Azimio, kutoka mrengo wa Kenya Kwanza, sijui nini. Senate inaangalia, je, huyu mtu anawafanyia wananchi kazi? Na hili limekuwa funzo kuelekea kwa magavana pamoja na manaibu gavana wote kote nchini kwamba waweze kuwafanyia wananchi kazi, kwa sababu shoka huenda likawapata wakati wowote. As we speak, Silvanus Osoro, Donya Doris Toto pamoja na Richard Momoima Onyonka, baada ya kuweza kupiga mdomo wakiwa wanasema kwamba they want to impeach Simba Arati and Robert Monda to be the next governor of Kisii County, baada ya Robert Monda kuweza kukuwa impeached, Hawa viongozi wameweza kuziba domo lao la juu na chini. Wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.